Zaidi njia ya kuweza kupata ambassadors nyingine.
Sawa. Kuna vitu vingi sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Tumeona Killy na Cheed wametolewa kwenye lebo ambao walikuwa wanasimamiwa kazi.
Yeah.
Unamzungumziaje Harmonize? Kawatoa wale watoto bila kuwa na taarifa yoyote kama wenyewe walivyosema kwamba hawakuwa na taarifa.
Mimi nilishasema tangu mwanzo, nilijua tu atashindwa kwa sababu kuwasimamia wasanii ni hela. Kama hela zako hazitoshelezi kuweza kusimamia wasanii, hauwezi kuwasimamia. Nimeona Diamond anavyotumia hela kwa Zuchu zaidi ya milioni 300, 400, 500 kwa ajili ya msanii mmoja tu peke yake. Sasa wewe ukienda kurundikana, wewe mwenyewe umelipa milioni 500 ukalia sana, ina maana ulikuwa huna, ukalia ukasema ulikopa, ulifanyaje, uliuza si nyumba na vitu kama hivyo. Sasa msanii mmoja anaitaka hiyo milioni 500 iende kateketee kwa ajili ya kumtangaza. Mimi nilijua tu atashindwa, unaelewa vizuri, atashindwa. Na wale madogo wana vipaji, wamuombe radhi ya Alikiba aweze kuwapa nafasi tena waende wakafanye kazi, kwa sababu King Kiba hahitaji tu kukupa hela wewe, yeye pia ni tayari ni mtu mkubwa, ameshatengeneza network pana sana katika nchi hii. Kwa hiyo waende kule walipotokea, na naamini watafanya vizuri, na walikuwa walishaanza kufanya vizuri. Tamaa labda iliwakamata wakataka kwenda kule kwa Harmonize. Angalia hata Mwijaku amefukuzwa kwa sababu nadhani kipato ni kidogo kutokana na matumizi. Matumizi ni mengi, kipato ni kinachoingia ni kidogo. Kwa hiyo lazima upunguze familia. Hata mzazi huwa anakataa matoto. Ushaona mtu anakataa matoto yake, mtoto anafanana naye kabisa, anasema simtaki, sio wangu, sikumpa ujauzito huyu mwanamke, lakini kwa sababu ya kipato anaona nikikubali huu mzigo siwezi kuubeba.
Okay, sawa. Pengine unasema kwamba kipato kimekata. Tukimwangalia Diamond ya management wasanii wengi, lakini wamefika level za international. Unafikiri watu wengine, label nyingine zinakwama wapi, labda kwa sababu zinataka kucompete na Diamond ama wajui biashara ya muziki?
Kabla ya kumsimamia msanii lazima uwe na hela. Cha kwanza uwe na hela, alafu ndio utamsimamia msanii. Kama huna hela huwezi. Kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha, utakuwa unaimba kama nzi. Oso bwana. Lakini kama una fedha, Diamond tayari ashatengeneza mtaji, ana mtaji mkubwa, ana hela, ana uwezo wa kusema kama natoa bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti wasanii wangu watatu. Ni tofauti na nimesema ni tofauti na Harmonize ambaye yeye wakati anadaiwa hela na WCB, unakumbuka alisema hela alizitoa wapi?
Aligewa wengine katika balozi, lakini alikopa.
Zingine alikopa na kile, ina maana milioni 500 iliungwaungwa kutoka kila sehemu ili aweze kulipa deni. Umeelewa vizuri? Sasa msanii mmoja anataka hiyo milioni 500 yeye ili umtangaze. Atawezaje wewe? Afu umejaza wasanii 6 7, ina maana ni bilioni 3. Unazo bilioni 3? Uwezi, lazima uwakatae. Na Diamond alichotuzidi sisi, cha kwanza ni mtaji, cha pili akili nyingi, namna ya kucheza na upepo, kucheza na system iliyopo katika mziki wetu. So that is, yeah.
Okay. Sawa bana, kwenye nyimbo ya Leave Me na nafikiri ya Harmonize amekuchana, amekumention, lakini kuna kipindi fulani ulisema kwamba ulijaribu kumchana yeye kwenye nyimbo na nini kwenye tasnia, watu wakaenda kushtaki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe vipi, unachukua sheria kumshtaki?
Mimi BABA LEVO sasa hivi ni jina kubwa. Kwa hiyo ukilimention kwa lengo la kupata riziki, mimi nashukuru Mungu, nasema umepata riziki kupitia mimi. Kwa hiyo nasema inshallah mimi ni kaka yake, kapata fedha kupitia mimi. Ukienda kuangalia views kule wanaongezeka wengine, na sasa hivi wamenasa, naona views wameishia. Alikuwa akitoa wimbo siku moja views milioni 8, milioni ngapi, unakumbuka? Lakini ile imefikisha ngapi sasa hivi? Au tuikague?
Sasa hivi na 300,000 video.
300,000 views siku ya ngapi? Siku ni ya ngapi?
Video ya kwanza ile video ina kama 2 days video.
2 days ina 300,000. Sasa wale ndio views wa Harmonize. Wale ndio views wake.
Okay. Sawa, Baba Levo.
Umeelewa vizuri? So wale wa siku moja views milioni 1.5, 800,000. Kwani angalia hapa. Ni nyimbo nzuri. Mbona bana ina views 400,000. Au sio bana, na tunaenda siku ya pili. So that is hawa sasa ndio views wake. Wale wa siku moja, lisali moja views milioni 10, wale walikuwa ni views wa uongo.
Okay.
Yeah.
Sawa. BABA LEVO, kuna story tumeisikia ama nimeisikia, sio official sana. Ni baada ya Hanstone inasemekana kutoka kule Wasafi na nini kwa utovu wa nidhamu, wanadai hivyo.
Yeah.
Kuna story ambayo tunasikiza chini kwamba huenda akasainiwa ama akatangazwa msanii mpya katika lebo ya Harmonize. Kwa unavyomfahamu Hanstone na Harmonize, unafikiri anaweza aka maintain vizuri?
Mimi nadhani Hanstone atakuwa amepotea njia vibaya mno, kwa sababu ninavyojua mimi ni kwamba kwa Diamond alikuwa amebakiza asilimia 20 tu ya kupata mafanikio, lakini huku anapoenda kuanza Anaanza kuanza na 20% na anabakiza 80% ili apate mafanikio. So atakuwa amepotea, lakini sio mbaya kwamba akifanya kazi, akafanya kazi na Harmonize, wakafanya miziki na kila kitu, wakaleta changamoto. Wanavoleta changamoto kwenye mziki ndio mziki unazidi kukua. Umeona bana? Na unazidi kumtia hasira Simba Platinum Diamond, azidi kukandamiza mawe. Umeona bana? Mimi na nyimbo na Diamond zaidi ya 3. Kwa unaweza kukuta hasira zake akasema BABA LEVO tuachie dunguli letu moja eh.
Acheni bwana.
So tunaondoka. So that is, so kwa mimi is not big deal. Waendelee kufanya, ni mwanamuziki, anahangaika mwenyewe, anatafuta hela apate riziki zake. Stone ni mdogo wangu, nimekaa naye sana akiwa WCB, nikiwa namwambia tunga nyimbo, tunga nyimbo. Nimesha kugombana na Diamond zaidi ya mara 3, tukakaa, Diamond akasema wewe unamjua huyo Stone, hana nyimbo imeisha. Akaitwa Stone akaja pale akaambia tuwekee nyimbo 5 ambazo zimeisha, na wakati tayari ashakaa miaka 3 kwenye lebo. Ana nyimbo ina verse chorus hamna, nyingine ina verse na chorus, verse ya pili hakuna, nyingine ana chorus peke yake, pengine ni beat. Nikamsema sana udogo, akaanza kulia na nini, lakini akaanza kukaa kule, amejitahidi. Diamond ameenda amesema yeye kwa kaa chini kona na umeona bana, that is so. Kwa mimi Stone na achoamini ni kwamba yeye aendelee na kazi zake. Diamond. Yes, angalieni Lukamba jinsi ambavyo macho yanamtoka Lukamba.
Bana, sawa. Bana Baba Levo.
Jicho linamtoka, nywele zimesusuka.
Okay, sawa. Diamond yuko level za internationals nini, anafanya collaboration na Wahindi, maviewers wengi, lakini kuna watu wakaanza kucompare ngoma ya Akili the Brain ile Regina na kile kipande ambacho alichoimba Diamond na kupenda Regina.
Yeah. Ni sahihi, ni sahihi. Kipande cha Regina aliimba Kill the Brain, lakini ukiangalia namna ambavyo Diamond amekiimba kwanza ni tofauti na vile, lakini pili ni sanaa. Hakuna kitu kipya utaimba. Na kupenda, watu wameimba nyimbo ngapi na kupenda? Watu wameimba watu wengi sana. Cha msingi tu ambacho naweza nikamwomba Diamond Platnumz ni kumpa shout out Akili the Brain, au sio bwana, kama mmoja kati ya waanzilishi wa hivyo vitu ambavyo hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwamba mtu anaimba melody kali, mtu anakuja anaichukua anairudia. Hata Salome, unakumbuka iliimba Salome Saidi Kalori, yes.
Saida Karoli alipata haki yake fresh kabisa.
Yeah, so that is, kwa mimi naamini Diamond hawezi kumwacha Akili the Brain peke yake. Ninachosema asante. Poa sana.
Uko poa ndugu yangu?
Yeah, niko vizuri sana.
Kwa mara nyingine tena Baba Levo kupata brand ambassador.
Yes.
Hela zinazidi kuingia.
Tunazidi kupata riski na unaona this time kupitia Magic Builders nimeanza kuwa connect na watu wengine wanapata hela kupitia mimi tena. Ukipitia mimi naanza kuwa connect hata watu ambao wanachuki lakini wanajituma wanapata hela. So I'm happy for that. Nimefurahia na tunataka tulifanye hili jambo kwa ukubwa zaidi ya.
Nimeona umemrudisha na Mwijaku.
Yes.
Amefanya tena na wewe kazi. Kwa mara ya kwanza uliwahi kusema huwezi tena kufanya kazi na Mwijaku. Imekuwaje umemleta tena Mwijaku?
Mwijaku ni mtu wa hovyo sana. Yaani ukiweka katika watu wa hovyo hata 9 katika nchi ya Tanzania, yeye yumo mle ndani. Umeona bwana, katika 9 tu. Lakini ana kazi yake kubwa anaifanya, ana nafasi yake kwenye jamii. Unajua kuna jamii inataka kusikiza watu wa hovyo. So lazima tuhakikishe tunapenyeza sisi ujumbe wetu humo humo kupitia mtu wa hovyo, ujumbe ufike. Umeona bana? So lengo la Magic Builders International ni kusaidia jamii, ni kuhakikisha jamii inatumia bidhaa ambazo ni bora. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba bidhaa hizi ambazo tunazisambaza this time ni bidhaa bora kabisa.
Kwa mara ya kwanza mimi nimepata nafasi ya kumuona ndugu yake na Diamond, namzungumzia kaka yake na Diamond, Ricardo.
Yes.
Yuko na kwenye hii kazi ambayo wewe umemuingiza, naweza nikasema umemshika mkono.
Yeah.
Umeangalia nini kwa Ricardo mpaka kumweka kwenye hii white scheme?
Ricardo Momo ni mmoja kati ya watu kwanza, ni watu ambao sasa hivi jamii inawaangalia sana. Kwanza ni kaka yake na mtu ambaye ni maarufu namba 1 katika nchi yetu ya Tanzania. Diamond ni namba 1 katika nchi ya Tanzania kwa umaarufu. Lakini cha pili, Ricardo Momo ni mtu ambaye amejitengenezea njia yake kupitia stori zake, anasema za ndani, mzee wa kudere na vitu kama hivyo. So ni mtu ambaye tunaamini 100% ana uwezo wa kuisemea mazuri bidhaa za Magic Builders International. Mstaarabu, mpole, hana maneno na mtu. Au so bana, so kwa nini asipate riziki? Anajituma. Umeona bana, lakini pia yuko kwenye media, yuko Wasafi kwenye kipindi cha mgahawa, lakini na kipindi cha michezo. So lazima apate kazi, lazima afanye kazi, na watu kupitia hii Magic Builders wataiona nguvu ya Ricardo Momo, na unaweza kukuta inamfungulia.